Hatimaye Tanasha ameshindwa kuvumilia kabisa na ameamua kumfuata mpenzi wake, na watu wengi wanashangazwa, kumbe mahusiano haya yapo serious kabisa kuhusiana na Tanasha pamoja na huyu mpenzi wake mpya kabisa ambaye mahusiano yao ilisemekana mwanzoni kabisa mwaka jana kwamba wameanza mahusiano yao, lakini tulikuwa hatuna uhakika zaidi. Lakini kadri ambavyo siku zimezidi kwenda, leo hii tumehakikisha kabisa kwamba Tanasha pamoja na huyu kijana ni kweli wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Hii inaweza ikawa taarifa nzuri kwetu, lakini pia vile vile inaweza ikawa taarifa mbaya zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya watu tulikuwa tunatamani hata siku moja kuona kwamba Tanasha pamoja na Diamond Platnumz wamerudiana na wanaendelea kuishi vizuri kabisa kama mke pamoja na mume. Lakini kuna mashabiki wanasema afadhali Tanasha amepata huyu mwingine, kwa sababu kwa Diamond Platnumz asingeweza kuishi kwa amani, na of course asilimia kubwa ya watu tunajua tabia Diamond Platnumz ni mtu ambaye hajatulia. Hivyo watu wengi wanasema Tanasha anastahili mwanaume ambaye ametulia, anastahili mwanaume ambaye hana mambo mengi. Sasa kupitia Instagram kuanzia wiki iliyopita, Tanasha Donna alisema kwamba atasafiri, na hatimaye siku ya jana amesafiri kweli, na kuna video mbalimbali, kuna picha mbalimbali ambazo ameziposti, na baadaye tumekuja kugundua kwamba sababu iliyofanya Tanasha Donna kusafiri this time ameenda kwa mpenzi wake huyo ambaye kwa jina anaitwa Omah Lay. Omah Lay pamoja na Tanasha Donna ni wapenzi, na tumegundua hilo kupitia posti moja ambayo Omah Lay ameweza kuiposti hivi karibuni, akasema kwamba Tanasha anahisi kwamba na tabia chafu. Of course hakusema Tanasha, lakini alisema kwamba T anahisi kwamba nina tabia chafu, kwamba T ilisimama badala ya Tanasha. Na pale chini kuna comments nyingi sana ambazo zilipatikana, watu wengi wakasema kwamba hiyo T amemaanisha Tanasha. Na juzi hapa mwanadada Tanasha Donna alisema anaenda Nigeria, na leo hivyo ameposti video pamoja na picha mbalimbali zikimuonesha amepanda ndege kuelekea Nigeria. Na Nigeria huko ndipo ambapo Omah Lay yupo, na moja kwa moja watu wakahisi kwamba huenda ameamua kumfuata mpenzi wake ambaye ndiye Omah Lay. Hivyo mahusiano yao sasa hivi huenda yakawa serious sana, lakini na of course kama unakumbuka vizuri, juzi kati hapa Tanasha Donna aliongea kwamba ana mpango wa kuhama Kenya kutokana na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea Kenya, hivyo hayamfurahishi kabisa Tanasha Donna na ana mpango wa kuhama. Sasa huenda ndio hivyo taratibu kabisa anaanza kuhamia Nigeria taratibu kabisa. Unajua Tanasha akimpenda mtu amempenda kweli. Kipindi kile alichokuwa anaanza mahusiano na Diamond Platnumz alihamia Tanzania moja kwa moja. Alikaa Tanzania zaidi ya mwaka mmoja, lakini baadaye wakaachana na Diamond. Ndipo siku ambayo Tanasha Donna akaamua arudi Kenya, lakini hivi hivi angekuwa bado yuko Tanzania hadi sasa hivi. Hivyo sasa hivi ameamua kwenda kumfuata mpenzi wake Omah Lay moja kwa moja Nigeria kwa ajili ya kudumisha zaidi mapenzi yao. Hilo ndio jambo ambalo limetokea, na kuna baadhi ya watu wamefurahi sana na wanasema kwamba afadhali Tanasha amepata mfariji, amepata mtu ambaye atamfuta machozi na maumivu yote yale ambayo Tanasha Donna alishawahi kupitia kipindi ambacho yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz. Unajua kipindi kile watu wengi walihisi kwamba Tanasha Donna alikuwa na enjoy, lakini kiukweli kabisa ni mwanadada ambaye alipitia maumivu makali sana. Hivyo sasa hivi tuombe huyu kijana Omah Lay aweze akampenda Tanasha Donna kwa hali na mali, asimtese wala kumchezea kama vile ilivyokuwa kutoka kwa Diamond Platnumz. Nikushukuru sana. Hapo chini kuna sehemu yako ambayo utabofya alama kengele, lakini pia kuna neno limeandikwa subscribe, utaminya hilo neno. Baada ya hapo utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana SF.